Yo, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana wenye viti na wajumbe wapya kwa kuaminiwa na serikali na hatimaye kuteuliwa kuziongoza taasisi hizi tatu kwa muda wa miaka 3 ijayo. Uteuzi wenu unaonyesha kwamba serikali ya awamu ya sita ina imani na nini na inatambua uwezo wenu, ujuzi wenu, ueledi wenu, uadilifu na uzoefu mkubwa ambao mnao katika kuendeleza sekta ya uvuvi. Sekta ya uvuvi inakuwa kama inazaliwa upya kwenye nchi yetu, huku Tanzania bara, lakini pia Tanzania Zanzibar. Mnasikia habari za uchumi wa bluu, si ndio? Ninyi kwa sababu wengi wenu mmesoma habari ya samaki, nadhani mmeiona muda mrefu sana hii dhana ya uchumi wa bluu. Lakini sasa tunataka kufanya uonekane, uchumi wa bluu uonekane kwenye mikono ya Watanzania, lakini pia uonekane kwenye mifuko ya Watanzania.
Wenzetu wa TAFICO, malengo ni kuhakikisha kwamba kafanye kazi kubwa ya kuifanya sekta yetu iwe ni sekta ya kibiashara na TAFICO ya biashara. Najua waziri atayasema kwa urefu hapa, lakini hayo ndiyo matarajio yetu. Na kwa upande wa TAFIRI, mkatusaidie sana kazi ya kwenda kutupatia suluhu ya matatizo ya kawaida ya wavuvi wetu kupitia utafiti. Na FETA tuna changamoto kubwa sana ya ajira, lakini tunayo imani sisi tunaweza kwenda kuwa washiriki wazuri wa kumsaidia Mheshimiwa Rais sambamba na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayotutaka kuzalisha ajira.
Zile ajenda ambazo tayari tunazo na sisi watafiri tuna research agenda tunapaswa tuitimize, lakini sera ipo, kanuni zipo na kadhalika, na maelekezo yako uliyoyatoa leo na utakayoendelea kuyatoa, hayo ndiyo yatakuwa dira ya utendaji kazi wetu, na tunaomba Mungu kwamba atutangulie, lakini tunaahidi tutaenda kupambana.
Ni matumaini yetu wizarani kwamba wajumbe wa bodi zote tatu watashirikiana vizuri na viongozi, lakini pia watendaji wa taasisi hizi pamoja na wizara kwa ujumla kuhakikisha kwamba taasisi zetu zinastawi vizuri na kupata maendeleo makubwa katika kipindi cha usimamizi wenu. Mheshimiwa Waziri na ndugu washiriki, pamoja na kusimamia utekelezaji wa majukumu ya taasisi walizokasimiwa kuzisimamia, kwa namna moja au nyingine wajumbe wa bodi hizi watachangia katika ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya wizara.